Asante sana, mimi naitwa Hamisi Hassan, assistant coach Kipanga. Tunashukuru Mungu mchezo umemaliza salama na kila mtu kaona katika hali ya mchezo ulivyokuwa. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu tulikuwa tunacheza na watu ambao ni tofauti katika kanda tofauti. Sisi tuko Afrika Mashariki, wao wako katika Afrika Kaskazini. Kwa hiyo hata falsafa ziko tofauti. So tumejitahidi kwa uwezo wetu, tumepata sare nyumbani. Kwa hiyo tunajiandaa ili kwenda kuwakabili nyumbani kwao na tuna uhakika tunaweza tukapata ushindi nyumbani kwao kwa sababu tushawasoma na tushaona udhaifu wao. Kwa hiyo tunajipanga kurudi katika kiwanja cha mazoezi kuona jinsi gani vijana tunapa maelekezo na wanamakinika ili kwenda kumalizia mchezo huo tukiwa away.
Kwa performance ya jumla timu yako, je, unaona kipindi cha maandalizi kimetosheleza?
Kimetosheleza kwa sababu yale ambayo tulikuwa tunawafunza of course kwa asilimia 87 wamefanyia kazi na tumeona, kwa sababu tulikuwa tumeenda kucheza kwa mchezo wa tahadhari sana, kwa sababu tukikaa tukijua Tunisia ni nchi ambayo iko mbali sana kimpira tukifauti na nchi yetu. Kwa hiyo miundombinu yao kwa kidogo ilikuwa inatupasa tuwe makini sana. Tulicheza kwa tahadhari na vijana walimakinika, isipokuwa mpira wa miguu haukosi makosa, yanatokea makosa, kwa hiyo tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kwenda kufanya kazi.
Lakini wao Misri wameondoka hapa kama wameshinda kutokana na sare iliyopata, na mara nyingi unapokuwa nyumbani unatakiwa ushinde, lakini unajivunia sare. Are you satisfied with that?
Ni kweli wao wamepata sare na lakini sare yenyewe kwa sisi inaonekana kama tumeshinda kwa sababu hawajatutia goals tukiwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo tutakapoenda kwao sisi tukiwafunga tu goli moja tayari sisi tumequalify kwa goli la ugenini.
Kocha, njia moja ambayo inaonyesha ya kuwazuia wa Tunisia ni kumiliki mpira zaidi.
Eh.
Je, kuna mpango wa kwenda kuhakikisha mnalifanyia zoezi jambo hilo na kuona kwamba mchezo unaofuata mnaenda kupata matokeo bora?
Ni kweli unajua hii michezo ya international kidogo ina mbinu zake za kucheza. Kwa hiyo tactical game plan inakuwa tofauti na michezo mingine. Kwa hiyo changamoto ni kwamba tunapocheza na timu kama hizi ndio tahadhari iwe kubwa, na sisi tuna mitego yetu ambayo tunaitumia ili kuweza kupata matokeo. Kama ulivyoona leo wamecheza sana kwa asilimia kubwa, lakini nafasi nyingi za wazi tumezitengeneza sisi. Kwa hiyo sisi tunawatega, wakiingia kwenye mtego wetu basi inakuwa ni rahisi kupata matokeo.